Jua si unaelewa vizuri? Alafu sikia kuelekezi. Hichi choo lichoingia hichi choo cha mashoga kinanuka hatari. Toa hela babu. Kama una hela sisi tunaondoka
Wasikia, oa.
Sikia nini we babu?
nazo.
Oa, oa.
Kuonana lini tena?
Da. Takucheki basi baadaye.
Utanicheki baadaye ndo nini yani?
Takutumia, naenda hivi mihangaiko, takutumia hela yako.
Eti nikipata nitakutumia. Wewe umeambiwa hapa ofisi ya mikopo, unakuja afu hela utatuma wewe. Usinivuruge. Ehe, naomba hela yangu. Naomba hela yangu, unaniangalia nini?
Hapa natoka naenda mishemishe hivi, kwa hiyo nikifika kule takucheki.
Usiniambie habari ya mishemishe, usinivuruge unajua. Usiniletee masiala kwenye hela, nataka hela yangu.
Aisha. Mbona mambo madogo tu haya Aisha?
Usiniambie jambo dogo, wewe umenichosha siku nzima afu sasa hivi unaniambia eti hela nitakuletea. Wewe kwa kuweza. Wewe. Sitaki masiala na hela, sitaki masiala na kazi yangu. Mimi nakujua kazi yangu haikujui. Nataka hela yangu. Nipe hela. Kama ulikuwa unajua una hela si ungekuja baadaye, sasa hivi umekuja kufuata nini huko? Nipe hela yangu.
Tulia Aisha. Mimi naenda mihangaiko hivi mara moja na nikirudi na kutumia hela yako au nitakugia keshi hapo.
Sitaki, nipe hela yangu sasa hivi.
Basi takupitishia keshi hapo.
Sitaki, utanipitishia keshi muda gani? Wewe unadhani shamba hapa?
Kwa lengo lako tujaze watu hapa.
Oho. Yaani sio watu tu.
Au sio?
Hata mbuzi na ng'ombe nataka hela yangu.
Mimi nakutumia.
Nataka wewe usiniambie habari ya kunitumia, usinivuruge hapa sasa hivi.
Kwani kuna nini jamani?
Sili chizi hili. Yaani eti limekuja limelala hapa, afu eti sasa hivi ananiambia eti hana hela atanitumia kwenye simu. Unamuelewa huyu?
Oya babu, hela iko wapi?
Oa, mimi na tunajuana kwetu, tunajuana.
Nani unamjua wewe?
Unajuana?
Mimi sikujui. Unanijua?
Oa, nikataa, unanikataa.
Oya sikia, sikia.
Sikujui. Nataka hela yangu.
Oya. Oya. Mtaa mzima huu wanatujua, si unaelewa vizuri? Alafu sikia kuelekezi. Hichi choo lichoingia hichi choo cha mashoga kinanuka hatari. Toa hela babu. Kama una hela sisi tunaondoka
Oa, sikia, oa.
Sikia nini we
nazo.
Oa,
babu?
Yangu haikujui wewe.
oa, oa, sikia, oa, oa, hebu
Oya, sikia tutakupindua sasa
Wewe
oa, sikia, nimesikia.
hivi. Umesikia sio ile
hapa
Oa,
ile si unaelewa
kama hauna hela
Huyu
sikia.
acha vitu vyako.
vizuri.
utamjazia mbu hapa.
Vipi?
Oa, hebu sikia, mimi natumia hiyo.
Wewe
Unatumia
Unatumia
unatutumia hela ili iweje?
vipi?
unatuma muda gani babu?
Oa, Aisha, Aisha.
Vua Oya.
Yaani hapa anavuliwa kila kitu.
Oya.
Simu yake beba.
Yaani siku nyingine hapa mjini.
Oa, Aisha, ndo nikazia hivi mwanangu.
Wewe.
Oya sogea hapa.
Unaenda wapi wewe? Na hii simu toa.
Wanangu mnazingua. Oa, simu hii mwanangu, oa, simu hii.
Achia.
Wewe!
Kwa kama simu.
Vua cheni.
Oa.
Tulia basi. Wewe vipi? Eti mtu
Oa.
Simu.
huyu anachekesha kweli.
Oa. Oa, Aisha vipi sasa hivi mwanangu, vipi tunafikia wapi huku?
Oya nini? Kwa unavimba au?
Mimi lako nakutumia chapu.
Unavimba? Achia nguo hiyo.
Ushazingua.
Namuelewa huyu.
Acha cheni hiyo.
Ah. Ushazingua wanangu.
Ungekuwa una hela huko si ungeenda zako kununua sabuni
Ushazingua.
Vua.
200. Unakuja kuja hapa afu hela una.
Baridi simpo kwenu, baridi. Baridi simpo kwenu.
Vua basi na wewe.
Baridi.
Baridi ndio unavimba huo.
Ila dharau hizo.
Dharau ndio wewe mwenyewe una dharau, unakuja sehemu una hela.
Kwanza kandondosha.
We vipi wewe?
Tuwa tena ukenge asubuhi asubuhi baridi.
Bana.
Ah, fresh tu.
Tembea.
Baridi.
Nenda.
Mimi simzingua baridi.
Bado hatujamaliza.
We vipi wewe?
Kwenu.
Na siku nyingine mtafute hela ndio mnakuja.
Baridi.
Ovyo.
Baba zima ile aibu.
Hilo natembea tu kwa watu wenye aibu.
Kujua kulala tu kutoa hela. Nimechoka hapa hatari.
Mimi na wewe shoga yangu umezidi. Kaa. Mtu hadi unalala naye mpaka asubuhi. Kwani hujui sheria ya kazi yetu?
Kwamba
Yaani mtu mpaka unalala naye asubuhi, matokeo yake unaambulia kukopwa.
umbea tu.
So umbea, mimi ndo nakwambia ukweli.
Huyo mteja wangu wa kila siku namjua, hajawahi kunibabaisha. Kwanza kwenye swala hela yuko vizuri. Sijui hata leo kimemkuta nini.
Na yote kwa yote jamani. Tunakula nini? Make umelala kwa mwanaume, wewe umelala na mwanaume. Tunakula nini?
Wewe si unaona mimi nimekopwa hapa, hiyo hela mimi natoa wapi?
Hasa kupoko kwa wewe sina tuhusu nini?
Niachege mengine nipunguzie.
Haya wewe nawe.
Mimi sina hela.
Hauna hela. Wewe nawe umekopa, si ndio? Uko kwa msema mwenzio, kumbe yeye uko ule kwenye ile kundi. Ha. Haya, mimi leo ndo bosi wenu. Mtaenda sokoni, mtanunua mboga, mtakuja mtapika, mtaosha na vyombo.
Hela za masimango, mwisho wa siku nakula chakula kinakukaba.
Nimpe nani hapo kati yenu?
Kwani unaona mkubwa nani hapa?
Ah, wewe kujikuzaga ukubwa.
Kama hutaki acha.
Ah, shika.
Mwenyewe na makasiriko yangu kibao hapa.
Hela yenyewe kupelekeshana.
Ah. Ndio mfanye haraka tena mkanunue, mimi ngoja nijilazage kabisa.
Koma. Vipi?
Mke wangu, nimekuita hapa kidogo na mazungumzo na wewe. Kwanza mimi napenda kuanza na neno samahani. Hii issue naona kama imekuwa isidingo sana kwangu. Shida kubwa ubize wangu unanifanya unakosa tabasamu, unakosa furaha. So nimekaa nikawaza kuendelea kuishi na mke wangu akiwa na dukuduku moyoni, bora nikae chini muombe samahani. Maisha yetu ya zamani tulikuwa tunaishi yaendelee, upendo wetu ule tuzidi kupalilia pendo letu.
Mbona sio swala kubwa kiasi hicho mume wangu?
Kuona upo hivyo mimi naumia. Najiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Naomba basi tukae chini tuzungumze, unisamehe na nakuahidi sitorudia tena. Kazi kwanza najua, lakini we ni muhimu kwangu, najua tulipotoka mama.
Kazi, familia, vyote ujue ni muhimu kwako. Kikubwa unatakiwa kupanga muda. Kwamba huu muda natakiwa niwe kazini. Muda fulani natakiwa nitoke niwe na familia yangu. Hicho ndio unatakiwa kuzingatia, lakini hapa nyuma ulikuwa busy mno. So muda wa kazi, yani haujulikani huu muda upo kazini, huu muda uko na familia, yani muda wote ulikuwa ni wa kazini kwako.
Sawa? Lakini ipo hivi kitaalamu, lakini tunashauriwa kwa sisi ambao tunaishi katika ndoa. Wewe ukikosa furaha kwangu, ipo siku utahitaji furaha kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi kwanza mimi ninavyotoka kwenda kazini, niache amani nyumbani kwangu, afu then nikaitafute furaha sehemu nyingine. Ibada njema inaanzia nyumbani, afu ndo kanisani. Yote kwa yote mimi naomba unisamehe. Afu siku ya leo unaelewa mimi napenda kula chakula gani. Naomba uniandalie basi vile vitu nimemisi.
Wewe tena.
Ya.
Na hayo makande.
Ndio chakula ambacho ninachokipenda, unatambua kabisa.
Sio shida zangu hizo, mimi nitakuandalia.
Sawa.
Kwa hiyo nikutilie nazi au mafuta tu?
Usichelewe kurudi, pia kuwa makini sana.
Sawa.
Kachukue pesa kabatini.
Okay, asante.
Dada samahani, kama nakufananisha vile.
Bila samani. Unanifananisha na nani?
Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye shule ya msingi anaitwa Swabra.
Oh, ndo mie. Kwani wewe nani?
Mi Aisha.
Oh, Aisha. Jamani, wow.
Jamani, we naye umebadilika sana hivi.
Habari za masiku.
Watu kweli wanabadilika shoga yangu. Ndio umenenepa hivyo?
Vipi, na yule rafiki yako Matembele yupo?
Yupo sasa hivi analima huko mashambani, huko analima bustani.
Naona kijiji kimempenda.
We acha tu. Mimi sitaki hata kupasikia huko.
Wewe tena.
Oh. Sasa rudi kijijini kufanya nini?
Vipi, mlikuwa mnaenda wapi huko?
Huko tulikuwa tunaelekea sokoni mara moja.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko kwa sokoni. Ila mimi nimeolewa. Sipo ndio.
Umeolewa? Hongera.
Asante, sipo mbali na hapa. Ni hapo tu kwangu. Mnaonaje mkaenda kupafahamu nyumbani?
Sio mbaya, twende.
Okay, basi twendeni.
Ah, jamani watu wanabadilika.
Vipi, mbona una mshangao?
Lazima nishangae kwa sababu umetoka mwenyewe afu umerudi na wageni. Umeaga hapo unaelekea sokoni. Sijakuona kubeba chochote kile.
Oh, okay. Ni kweli. Hao nimekutana nao njiani. Nilikuwa bado sijafika sokoni, ila huyu ni rafiki yangu anaitwa Aisha. Nimesoma naye. Nimesoma naye primary huko kijijini. So ni muda mrefu tumepotezana. Kwa hiyo leo kama bahati, wakati naelekea sokoni nimekutana naye, nikaona kuliko aishie njiani, bora aje nyumbani apafahamu, ili hata siku nyingine apate aje kunisalimia.
Oh, Shem.
Asante.
Karibu. Hapa ndo nyumbani, jisikie uko huru.
Asante sana.
Aisha, karibu sana.
Asante.
Mjisikie mko huru muda wowote, wakati wote, karibuni.
Usijali, sisi tutakuja.
Okay, sijui niwapatie maji au soda.
Mimi naona muda umeenda sasa hivi. Twende zetu sokoni maana nyumbani tumemwacha kuna mtu ana njaa huyo.
Jamani, yani ndo mara ya kwanza mmefika nyumbani afu muondoke watupu, sio kweli.
Ah, hamna wewe si unajua tumekutana wapi ndugu yangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo twende vitu vyenyewe siku nyingine.
Okay, basi hamna shida. Karibuni sana.
Sawa.
Oh, mume wangu, basi acha mimi niende nikamalizie safari yangu kwenda sokoni, then nije kuandalia chakula.
So, uwahi kurudi.
Hakuna tatizo.
Alafu kuwa makini.
Okay.
I love you.
I love you too. Bye. Ah, twende.
Huyu ananichoshaga huyu dada huyu. Yeye anaangalia wanaume masharobaro mpaka poda. Mimi sasa hivi hata aje babu ana uvundo. Mimi ninachoangalia sasa hivi hela tu.
Wewe nao shoga yangu umezidi.
Oh, wewe ndio
Ndio maana
Nimezidiwa.
umeishiwa.
unakopwa.
Hey, nini na wewe?
Yaani umeishiwa kabisa, umeishiwa mbinu.
Kwani hujasikia au?
Eti ndio maana unakopwa. Mimi ndio naiongoza kwa mikopo.
Nyamazeni sasa, msipigishane hapa makelele. Sikia niwaambieni, mimi mwenzenu sasa hivi sichagui kabisa. Aje muuza mkaa, aje muuza nini. Hata kama muuza madeli, muuza vitumbua, mwenzenu mimi nambeba.
Wewe naye.
Hey.
Kikubwa hela.
Yaani hapa mtu kikubwa aje na hela.
Akikupa buku unaenda.
Hapo hapo shoga yangu juzi.
Huyu anasema kikubwa hela na kibwana chake kimishio kile kinalala humu ndani bure. Na siku nitakuja kukitimua. Analala humu atoi hata hela ya supu afu baadaye
Sikia basi niwaambieni jamani, msigombane.
Una uhakika?
naomba hela ya supu wewe nitakutia aibu mbele ya
Una uhakika? Wadhani mimi kama wewe hapa
Sikia niwaambieni sasa,
bwanangu.
unavyokopwa.
kubwa kuliko aliyonikuta juzi. He? Mwenzangu si ndo nimeenda na bwana kwenda kule ndani, jogoo hapa ndi mtungu.
Ikawaje sasa? Hela kakupa.
Kanipa hela, si nipe hela hivi unanionaje kwanza nichukuliaje?
Basi huyo ndo mzuri, mimi ndo nawapenda mtu hata akuchoshi shoga yangu.
Kanipa hela mwenzangu, alivyonipa hela nikamwambia wewe nenda tu. Aka hata sikutaki, sikuhitaji kabisa.
Shem mambo.
Poa, habari yako?
Safi. Njoo hata utusalimie basi.
Shemu, hapa ndo nyumbani?
Mimi nakaa hapa.
Vizuri. Mabinti, habari zenu?
Salama, mambo.
Salama.
Safi, naona umependeza.
Karibu ndani basi. Ingia ndani kwa kidogo tu hata dakika tatu.
Ah, samahani, kuna sehemu na sio kwamba sitaki, kuna sehemu na wahi.
Utaki kwani kuingia kwetu ukaone?
Yaani siku nyingine kuna sehemu naelekea shemeji yangu. Leo niko busy.
Wewe naye upoi hadi shemeji.
Shoga yangu na umezidi.
Bwana nyie keleleni.
Wewe tena unataka kutuambia hapa, oh sijui mimi hata vibabu na vibeba, sijui nyinyi mnapenda visharobaro.
Ah, wewe si mpaka poda huyo jamani, ulikuwa unamkataa.
Aya, visharobaro. Ikishafika mnakopa afu mnaomba hela.
We koma, wewe ushaikuomba hela na mimi ushaikuomba huyo huyu. Ndio mwambie huyu.
We, ushawahi kuja kuomba mimi hela wewe?
Wewe naye toka lini? Tena huyu unavyoongea maneno bakisha na akiba. Kesho tu asubuhi utasikia ng'ong'o utaona.
Sio bakisha na akiba. Sijawahi kukuomba hata mia yako shoga yangu.
Si unaongea leo una kiela, ndio maana unaongea kesho.
Mume wangu huyo.
Safi.
Karibu. Za kazi.
Safi, habari yako?
Umetoka kazini, umetoka kwenye mizunguko tu.
Ah, mke wangu, ndo kazi zenyewe tu. Nilikuwa kwenye mizunguko, nilikuwa kazini, ndo majukumu yetu sisi wanaume. Ujue siku zote mwanaume anaweza kukwambia kwamba nimechoka, nimelala. Ila akili haichoki.
Okay. Mpaka vile uko sawa kwanza.
Mke wangu, kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Hivi yule binti uliyenitambulisha juzi hapa nyumbani kwamba ni rafiki yako, umesoma naye, tabia zake na mienendo zake unazitambua?
Aisha, kwa sasa hivi naweza nikasema sijui tabia zake kwa sababu toka kipindi tulipomaliza shule, kabla sijakutana na wewe, sikuwa nimemuelewa kipindi hicho tumemaliza masomo, tulipotezana. Kwa hiyo nimejua kukutana naye majuzi hapo nilipokutana naye, nimejua kutambulisha nyumbani kwamba huyu rafiki yangu bwana nilisoma naye. Kwa hiyo kwa sasa hivi in short niseme sifahamu tabia yake, mwenendo wake wa maisha.
Hakuna tatizo. Ipo hivi, status ya maisha yako ikibadilika na mfumo wa maisha una change, Kila group stage unavyobadilisha maisha yako unakutana na marafiki wapya. Na sio kila rafiki ni mzuri kwako. So kuwa makini sana. Na huu ni ushauri na saa kutoka kwangu. Mimi ni mume wako. Mimi ndo wa kuamua kwamba lipi zuri na lipi baya.
Nakuelewa.
Sitaki ukaribu naye.
Hapo mimi nimekuelewa mume wangu, lakini kuna tatizo gani? Unaniogopesha.
Huu ni ushauri wa bure. Alafu na nina saa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ufuate au usiufuate. Hilo ni jukumu lako mwenyewe kutekeleza.
Vipi sasa, mbona unaondoka kabla tujamaliza kuongea? Kwani ushawahi kumfahamu kabla?
Sijawahi kumfahamu kabla, lakini sitaki urafiki naye. Mimi nipo ndani.
Sasa mbona unaondoka hujamaliza kuongea?
Nipo chumbani.
Haya.
Karibu Aisha.
Asante.
Vipi? Umekuja tuongeze dawa za mvuto?
Amna, leo sijaja na shida hiyo. Zile dawa ulizonipa bado ninazo.
Eh. Ah, bado unazo. Unaendelea kupata wengine huko.
Jamani, kwani mimi mwenyewe umeambiwa mimi sina mvuto? Mvuto ninao. Leo nimekuja na jambo langu lingine kabisa.
Unao kwanza mzuri. Ah, lipi?
Bwana, mimi nimekuja masuala ya kuhangaika, kudanga leo huku, kesho huku.
Mm.
Starehe nimezifanya, uni nimefanya, sijaona faida yake.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nimekuja hapa shida yangu ni moja tu. Nilikuwa nataka nipate mtu hata yule wa kuchemsha naye maharage.
Eh. Eh. Ah. Sawa sawa. Umechoka kudanga. Unakuwa kama ni mafunzo kutoka da kwenda ni Iringa huko.
Sasa mbona kama unanichamba?
Ah, amna, we mteja wangu bwana. Lazima nikutanie kidogo. Basi hamna shida, ngoja tupime ili tuangalie vipimo vinasemaje.
Sawa.
Sawa. Kwa tuangalie vipimo vinasemaje ili tujue. Sawa, shapata jibu. Unachotoka kufanya kwa sababu mwanaume hauna, uniletee jina la mwanaume na ubini wa babake, hapo utampata kuna kwenda ili tuje kumtengeneza kuoe.
Mwanaume ninayemtaka.
Uniletee jina lake na la babake, mawili tu basi tumtengeneze.
Sawa, itabidi sasa nirudi siku nyingine maana huyo mwanaume mwenyewe hata sina.
Ah, ndio.
Kwa sasa hivi sina, ila nahisi nikishampata sasa na jina lake nikilipata nitakuja.
Basi sawa. Basi sawa, unaweza ukaenda.
Sawa, mimi naenda.
Basi sawa.
Mimi sio kazi haitachukua muda mrefu. Jina tu.
Haitochukua, mimi shida yangu majina tu. Nikipata majina kazi imeisha.
Sawa, mimi naenda zangu.
Kaisha huyo. Haina noma. Huyo atapika hadi makande, yani utamfanya kama usigeli.
Odi.
Karibu. Udugu huyo.
Niambie shoga yangu.
Za kwako.
Safi.
Nakuona mwenyewe. Mama.
Poa.
Zatoka na sijui toka juzi sijui lini.
We acha, si unajua tena mambo yetu. Mara nipo huku, mara nipo huku. Wakati nilikwambia nitakuja jioni, sijaja juzi, jana leo nimekuja leo.
Karibu.
Juzi nilisema nikitoka huko kwenye mambo yangu nitapitia, mambo yakawa mengi. Jana sijapata muda, ndio nipata muda leo. Vipi lakini?
Umetoka kuoga, umetoka wapi?
Ushaanza na wewe mambo yako.
Kweli wewe ndo Aisha ile ndio nakufahamu.
Mjini shule shoga yangu, shamba kilimo. Wekaga hivyo hivyo. Kwanza usikii joto hapo. Unapenda kuyakuza wewe.
Sio kwamba napenda kuyakuza, kwani sikwambie ukweli. Ah, mimi.
Ehe, ndio huyo huyo mimi.
Mpenzi huyo.
Shemeji mambo.
Safi, habari yako shemu?
Safi.
Mbona kama vile mapema sana mume wangu?
Baby, sasa hivi saa 2:30. So unapotoka kazini, naomba nikukute usitoke nyumbani.
Sawa mume wangu, I promise.
Sio natoka kazini afu nakuta nyumbani hapo nitaboeka mimi.
Lini ushawahi kufika hapa nilipo sasa?
I love you.
I love you too. Okay, thank you.
Okay.
Take care.
Unajua na mimi nilikuwa natamani siku moja niolewe, niwe na mume wangu. Nampikia, namfulia fulia, nalala naye, naamka naye. Sema sijapata hiyo bahati shoga yangu.
Unajua nini Aisha? Wanaume wanapenda sana heshima, kuheshimiwa, yaani kumjali, kumpa muda. Sasa wewe muda wa kumpa mtu unao wewe? Muda wote kiguu na njia, njia na mguu.
Sasa kama yaani wewe acha, mimi naongelea mambo ya vinjunga hapa, naongelea swala la ndoa, mbona unanichanganya? Kwa hiyo ina maana nikishavaa juba na baibui tayari nishakuwa mke wa mtu. Kwa maana mimi sina heshima sana.
Ushasema mjini shule. Sasa mimi najua ulimwengu ushakufunza nini? Mimi namjua Aisha huyo.
Nikipata mume natulia. Tena natulia haswa. Unajua nitatulia.
Na hivyo vijunga utaacha kuvaa?
Wewe acha. Kwani ina maana wanawake za watu hawavai vinjunga au nawe mbona mambo mengine unayakuza sasa? Kwa hiyo ina maana
Unaenda wako mzima wa maisha yako. Mbona wanaume wapo wengi tu wa kuoa, sema wa kuolewa ndio mtihani.
mimi nahisi hiyo bahati sina shoga yangu.
Ni wewe tu bado unataka kula ujana.
Ujana wapi mimi sasa hivi yani nikipata mume naolewa. Serious nadhani natania.
Wewe hangaika ndugu yangu. Ujana maji ya moto. Haya, baki hapo hapo.
Shemeji mambo.
Safi, habari yako shemu?
Safi.
Mbona kama vile mapema sana mume wangu?
Baby, sasa hivi saa 2:30. So unapotoka kazini naomba nikukute usitoke nyumbani.
Sawa mume wangu, I promise.
Sio natoka kazini afu nakuta nyumbani hapo nitaboeka mimi.
Lini ushafika kama niko sawa?
I love you.
I love you too. Okay, thank you.
Okay.
Take care.
Vipi mbona kama una mawazo? Unaumwa?
Hamna hata siumi.
Au kuna mtu kaisha korofisha tena huko?
Unajua kila jambo lina mwisho wake. Wanasemaga hata bibi alikuwa mwali. Ina maana hatuwezi tukadanga hivi mpaka tunazeeka. Yaani mimi nilikuwa nawaza kama nitapata mwanaume niolewe.
Halo, mbona kuolewa? Wewe tena na ndoa. Kama mama kuolewa, wewe olewa tu. Sisi tupo, tutakuja kwenye kiharusi chako hapo, tutakula pilau, vimaji vangu vya baridi usisahau.
Wewe naye acha kumdanganya mwenzako. Kwa ndoa gani dada utakayoipata? Aya, kila mtu mtaani huku wanajua sisi wote wadangaji. Aya, huyo mume gani?
Unajua kuna maisha mengine tofauti na haya tunayoyaishi. Kwa kila kitu kinabadilika kutokana na wakati.
Huyo mwanaume mwenyewe umempata?
Mwanaume sijampata. Lakini kuna sehemu hiyo nimeiona pale nitaingia kilazima. Iwe isiwe, kwa hali na mali, kivyovyote nitaingia.
Niwaambie tu kabisa ukweli. Mimi haya maisha hata sijayachoka. Haya maisha na mimi na haya maisha. Au wewe mwenzangu unafikiria kuolewa? Ushayapenda.
Sasa kujua kama wewe mbea mnafiki unanipeleka.
Halo, mbona pambe?
Yaisha jamani, kafikiria kuolewa ka.
Na mimi nitaolewa mwakani, nitawalikeni kwenye kiduduni.
Oh, Aisha.
Abe.
Karibu tena.
Asante.
Vipi? Umekamilisha?
Lile swala nimelikamilisha. Nimepata majina yake yote mawili.
Anaitwa nani?
Anaitwa Salumu Isa.
Aha, basi haina shida. Ngoja niangalie tena vipimo ili nipime niangalie, je, ana madudu ya ovyo huko? Miliziilizi, mikinga nini, si unajua tena? Maana akaanza kuwa na mikinga, milizi watakumloganyia shida. Kaza usiolewe bure, binti wa watu, umechoka kuhangaika.
Mbona kama unachamba?
Ah, hata sikuchambi, ninakueleza tu. Basi ngoja niangalie nyota hapa, nyota yake yeye na ya kwako.
Sawa.
Tuje kwenye ramli kwanza. Hii tuangalie hapa. Huku. Ah, sawa.
Ramli mnaambia au vipimo vinasema kwamba hana shida yoyote, ni fresh, ila nitakupa dawa na masharti
Sawa.
uyazingatie. Haya ni mafuta. Mafuta haya sio kupikia, shika. Hayo mafuta kazi yake au masharti yake, siku ambayo Bwana Salumu atakwambia bwana tuonane sehemu fulani, wewe utajipaka kwenye kiganja cha mkono wa kulia na usoni, afu utayafunga utayaacha. Mkishaonana tayari mmepanga mambo yenu, wewe unatakiwa urudi tena huku. Hakikisha kwanza asikuone. Na ukienda mnapeana mikono, akishakukumbatia nini, mshamaliza mambo yenu, unarudi tena kwa mara mwisho, tumalizie dawa ya mwisho
Tena.
tena kwa mara ya tatu.
Sawa.
Basi sawa, haina shida Aisha, karibu.
Mimi naenda. Haya, asante.
Kawaambie na wenzako kwa udangadanga. Ah, basi nisamehe.
Hello. Salama za kwako? Ah, Mungu anasaidia, salama. Ndiyo, nipo kimya ila kuna mambo yaliingiliana hapa katikati. Jana nilikupigia lakini ulikuwa ukipatikana. Nimpigia tena ndugu yako naye hapatikani.
Odi.
Hem, subiri kidogo afu nitakupigia.
Odi.
Karibu.
Asante.
Udugu huyo.
Shoga yangu niambie.
Vipi?
Safi.
Karibu.
Nimekaa huko nyumbani nimeona leo sina kazi ya kufanya, wenzangu wote hawapo, nikaona nije tu nikae hapa tuongee shoga yangu.
Ah, karibu.
Na wewe kwa kukaa ndani. Hivi hata majirani wanakujua kweli uko nje wewe?
Kwani wewe unijui toka zamani mimi sipendi kutembea?
Na hilo ndo tatizo.
Sasa natembea naenda wapi?
We Swabla.
Be.
Swabla.
Be mume wangu.
Kumbe shemeji yupo?
Ndiyo yupo.
Njoo mara moja.
Haya nakuja. Kuja kamsikilize basi afu.
Haya.
Sawa basi nikaendelee.
Shemeji yangu.
Shemu, habari yako?
Safi, naona ndo unatoka naenda kazini.
Ya, natoka kidogo.
Za siku.
Safi, habari yako?
Mimi nipo nimekuja kumsalimia shoga yangu hapa.
Aisee, una bahati mbaya kweli. Maana mimi natoka naelekea kazini.
Hamna shida, sie tupo.
Mke wangu, mimi natoka.
Okay, fike salama.
Shukrani.
Okay, usisahau basi.
Okay.
Na shemeji sijawahi kumkuta hata siku moja.
Vipi shoga yangu?
Kila nikija hapa anaondoka. Kila nikija hapa anaondoka.
Ndio hivyo. Ila vipi, mbona leo umechangamka sana?
Unajua tena kule nyumbani kule nishaanza kukaa na wale marafiki zangu. Basi muda mwingine hata nikifika ugenini nashinda hata kujishikilia. Nishazoea tena kelele kelele, kuongea ongea.
Mimi nishamzoea Aisha yule wa zamani.
Umeanza na wewe. Unaanza kuongelea mambo ya miaka 50 kweusi huko yaliyopita. Kipindi cha zile maaskari walikuwa wanavaa kaptula, ndugu yangu kipenzi. Siku hizi wanavaa suruali. Wewe huoni kama mambo yamebadilika? Wewe tena bado unarudishaga mambo nyuma.
Kwa hiyo wenzako wamebadilika maisha, wanavaa suruali, wewe umerudi kwenye vipenzi.
Umeanza.
Odi.
Karibu.
Naona mwenyewe unajitwanga sefi, unajisnap. Unatwanga sefi. Hongera.
Samahani, naweza nikakaa kidogo tuzungumze?
Sawa kaa.
Aisha, mimi na mazungumzo na wewe, na mazungumzo yangu ya amani kidogo. Ila kama nitakukwaza basi naomba tusijaze watu, ila samahani. Mimi binadamu, afu mimi wa kiume. Siku zote mwanaume kuishi na ukweli ndani ya moyo ni udhaifu. Nimekaa nimefikiria, bora tu nikwambie ukweli. Na siku zote kazi ya macho kupepesa kile kinachoonekana. Kwa nini niwe msiri? Nimechoka kuishi na dukuduku ndani ya moyo.
Sijakuelewa bado.
Yeah, utanielewa. Moja bila moja haijawa 11. Aisha, mimi nakupenda. Nina hisia na wewe.
Unanipenda?
Namaanisha.
Kama unanipenda basi sawa, jambo zuri. Mimi sina kipingamizi katika hilo.
Kweli.
Sawa, twende ndani ukapumzike.
Kweli?
Lete mkono.
Yes. Aisha,
Abe.
sikutegemea vyote ulivyonipa. Sasa leo ndo nimejua sababu ya wewe kujiita Aisha Mtamu, kwamba jina lako linamaanisha nini. Hey, unajua wewe ni fundi. Yaani nimefikia stage umenishikilia, umening'ang'ania, nikajua mimi naua, kumbe zote style. Mama, wewe ni fundi. Yaani kiasi kwamba hata mke wangu atie mguu kwako.
Sasa ulivyokuwa unakataa kataa ulikuwa unakataa nini?
Nilikuwa sijui yote kama una maajabu kama haya. Dia, na wazo.
Wazo.
Mimi nataka nikutafutie nyumba, chumba tofauti na mazingira haya uhame.
Serious?
Yeah, I'm serious.
Sawa, nitalala hapa.
Kulala hapa? Hapana, hilo haiwezekani. Labda siku nyingine. Kwa leo sijajiandaa kikulala. So siku nyingine nitakuja nitalala kabisa.
Basi ngoja nichukue nguo pale nivae nikusindikize mpaka hapo hivi.
Okay, poa. I love you too.
Wewe tena. Si ndio wewe ulikuwa unasema kwamba hutaki visharobaro, vipaka poda haya huyo nani? Ndio unamchana.
Ana hela, mpunga upo. Sio nyinyi mnaenda kulala kwa visharobaro alafu mnakuja hapa hata hela supu hamna, mnaamka na maingovo.
Na shemeji yako, huoni hata aibu.
Shemeji yangu ni mume wa dadangu au mume wa mdogo wangu? Si rafiki yangu yule. Kwanza hujawahi kutoka na mashemeji wewe? Hujawahi kutoka na mashemeji?
Unadhani mimi kama wewe? Unadhani mimi kama wewe?
Kwenda zako huko mnalala kwa wanaume afu hata hela supu hamna.
Na upitia pitia tu hadi mashemeji. Haya shoga, naona leo na maokoto ya kutosha vipi kuhusu supu?
Vipi kuhusu supu? Kanunue. Umalaya tu afu hata hela supu hauna.
Umalaya tu ndio maana unatoka na mashemeji zako.
Nimefanikiwa kufika salama. Shukrani.
Hayupo, nahisi atakuwa chumbani kwake. Sio na wasiwasi. Wewe nipigie tu muda wote, mimi nipo free. Nadhani yumo. Okay, basi dakika 2 nitakupigia. Poa.
Vipi, mbona sikuelewi?
Haunielewi?
Ndio.
Unielewi vipi?
Ni nani wewe unaongea naye unamwambia more than you?
Hiyo ndio salamu yako siku hizi.
Sio salamu, lazima nishtuke. Sio kawaida yako.
Sawa. Ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Yeah. Kaniambia I miss you. Nikamwambia zaidi yako. Kwani kuna kosa kumwambia nimemiss rafiki yangu?
Okay, isiwe shida. Mchana leo hujarudi kuja kula. Alafu sio kawaida yako, napiga simu, upokei. Maana yake nini?
Ushazungumza, sio kawaida yangu, imetokea emergency. Sawa.
Sawa. Ulipotoka mguu mmoja mguu mbili mpaka hapa nyumbani, ulishindwa kunyanyua simu umeona message call zangu nifunze bwana nilikuwa busy. Unajua ni wasiwasi kiasi gani nilikuwa nao?
Oh. Sawa. Nilikuwa busy sana. Alafu sikuwa na salio.
Huyo mtu umempigia amekupigia?
Kanipigia.
Una uhakika?
Ndio.
Ah, umemwambia utampigia baada ya dakika 2, utampigia na nini na umesema una salio?
Nitaweka salio. Halafu mbona komandi? Bwana kama vipi ongea mwenyewe basi. Maana kila kitu na komandi tu.
Yaani vipi? Vipi? Vipi, mbona kama vile uko sawa?
Hakuna tatizo. Nipo sawa. Ila kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani?
Mke wangu mimi nataka kuoa.
Wow. Jambo la heri hilo. Yaani jambo la heri nalo unakaa unafikiria, unawaza, unajipa stress. Sasa hilo si jambo lilikuwa la kunishirikisha tena ukiwa na furaha.
Sijachukulia hasira, ila unajua unavyofikisha taarifa kwa mtu, angalia na ufikishaji wa taarifa. Hiyo taarifa umeibebaje, unaifikishaje, na unayemfikisha ataipokea vipi. Kwa hiyo kuna muda unawaza kwamba hii je, nikimwambia atalipokea vipi?
Kwa sababu sheria yetu ya dini imeturuhusu kuoa wake wanne. Na wewe utakuwa wa pili unaanza. Kwa hiyo hakuna tatizo. Ni haki yako. Ila nilikuwa natamani kumjua mke mwenzangu.
Mke mwenzio,
Ndio.
nataka kumuoa Aisha.
Nini?
Nataka kumuoa Aisha rafiki yako.
Hivyo siku hizi una masiala au? Yaani wewe ndio uliyekuja siku moja hapa kwamba sitaki uwe na urafiki na Aisha, afu Aisha hii huyo huyo uliokataza kuwa rafiki yangu, wewe unataka kwenda kumuoa, kumfanza awe mkeo. Si ndio maana yake?
Yaani ushaongea swali na jibu umejijibu kwamba mimi huyu huyu. Basi ndo mimi huyu huyu niliyeamua kwamba nimuoe Aisha, atabadilika. Kwani alizaliwa vile yule?
Yaani yule mwanamke kama hafai kuwa rafiki yangu, basi hafai kuwa pia mkeo.
Nitambadilisha.
Mimi ndo ninayemjua toka nasoma naye shule. Hakuwa vile Aisha, pale alipo nikabadilika. Kwa hiyo nataka kuniambia atatoka pale alipobadilika tena arudi alivyokuwa mwanzo, sio kweli. Yule mwanamke hakufai, huo ndo ukweli. Kama unataka kuoa, oa mwanamke mwingine, lakini sio Aisha. Kwa karne gani unaiona pale?
Jikoni una kazi gani?
Yaani hatujamaliza kuongea hapa, tayari ushaanza kunifukuza. Kama hilo swala lako ulikuwa hutaki hoja zangu, si usingenishirikisha?
Nenda kapika.
Mimi kukupikia naenda kukupikia kwa kuwa wewe ni mume wangu halali, lakini suala la kumwoa Aisha mimi sitaki kulisikia tena, na iwe mwisho na mwanzo. Kama unataka kuoa, oa mwanamke mwingine, la sio kumwoa Aisha bwana.
Jinga nini? Aya, nikimwoa wewe unapungukiwa nini? Shamba moja nini?
Bwana mganga, mimi nimerudi tena kwa mara nyingine. Nimekuja lile jambo ambalo ulinielekeza nimeshalifanya tayari.
Umeshaifanya? Basi haina shida. Hapa kuna dawa nimeiandaa, itabidi nikupe. Ni adhma ama ilizi. Nitaitengeneza vizuri alafu nitakuelekeza.
Sawa, haina shida, nitengenezee.
Basi haina shida.
Sawa.
Hii ni ilizi. Ilizi hii nimeitengeneza mimi mwenyewe. Humu ndani ya ilizi kuna jina la kwako wewe na la Salumu. Nilichokifanya, umeona nilivyoifunga hii? Majina yapo ndani. Yaani nimefunga mahusiano yenu. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kugombanisha ndoa yenu, ni nyinyi kuachana.
Asante kwa hilo.
Ehe. Na hii dawa masharti yake, kokote unapotaka kutembea mawili, ukitaka iwe ndani au kwenye mkoba, labda upo barabarani huko, hiyo ni wewe. Lakini hakikisha isiingie maji. Ikiingia maji utapata matatizo makubwa na utaharibu, na Salumu utakuwa umemfungua, atarudi katika akili yake ya zamani.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Sawa.
Basi haina shida. Jitahidi kuwa makini.
Asante. Kwa hiyo hapo ndo inakuwa kazi imeshaisha.
Hapo kazi imeisha. Yaani hapo kila kitu mimi nimekeka ndani.
Sawa.
Hakikisha isiingie maji.
Sawa, mimi naenda.
Basi sawa. Karibu.
Vipi? Mbona hivyo? He? Mimi sinaongea na wewe lakini.
Niko sawa. Aisha, mimi nataka uwe mke wangu wa pili.
Kweli?
Yaani hata sasa hivi hapa nimetoka kugombana na mke wangu. Nimemwambia nataka kuongeza mke wa pili, kajaji. Hataki. Lakini mimi tayari moyo wangu ushapenda. Alafu dini yangu mimi inaniruhusu. Achana na dini, mimi nakupenda. Kujiibaiba kuzini mimi nimechoka, natamani uwe mke wangu. Bi mdogo wangu.
Yaani kuhusu mimi sina shaka. Tena sina shaka kabisa. Maana nilikuwa natamani unioe hata sasa hivi hapa. Sema ndio hivyo, mimi siwezi kuanza kuambia oh nioe si nini si nini. Si unajua nyewe wenyewe wanaume mnatakiwa mjipange nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri neno hilo kutoka kwako muda mrefu najua.
Alafu ungejua simpendi yule ng'ombe. Yaani simpendi. Anielewa sinielewa atajua yeye mwenyewe. Ili mradi dini yangu inaniruhusu kuoa. Naoa. Mawazo yangu yote labda utanikatalia wewe. Kwa kuwa wewe umekubali mimi naoa.
Kwa sababu gani? Wewe kama mwanaume unatakiwa uwe na msimamo. Mwanaume unatakiwa uwe na msimamo. Yaani ninavyoongelea msimamo namaanisha kwamba yani sio wewe unapelekeshwa na mwanamke fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Wewe ni mwanaume cha kwanza. Alafu cha pili mwanaume ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo unachosema wewe ndio kinatakiwa kifuate. Sio mwanamke anakupelekesha fanya hivi fanya hivi. Inakuwa sio vizuri.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Basi twende ndani bwana.
Si umetoka kwa mkeo.
Ah, mke wangu wapi? Yani nimelala kichwa huku yeye kichwa huku. Yaani nimemweka simpendi yule. Wewe hujui tu.
Sawa, twende ndani mgonjwa wangu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, Sultani. Bwana, iko hivi.
Jambo langu ni jambo lako na jambo lako ni la kwangu mimi. Mimi nahitaji unibebe mshikaji wangu. Nataka nikuelezee kinachonitatiza afu zeni unishauri. Yaani in short kuna binti nimempenda. Nahitaji kumuoa.
Yaani unamaanisha kwamba unataka kuongeza mke wa pili?
Ndio maana yake.
Sawa. Ni sawa, lakini ngoja nikupe darasa kidogo la wanawake wawili. Ni kweli dini yetu ya Kiislamu inaruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Hiyo ni upate dhambi wala upate swawabu, kwa sababu haipo kwenye faradhi, ipo kwenye sunna. Hiyo ni sunna. Ina maana unaweza kuoa hata wanawake wanne. Uoe wanawake wanne kwa yule mwenye uwezo. Hebu shikilia hapo kitabu kinavyosema, unaruhusiwa kuoa wanawake wanne kwa yule mwenye uwezo. Uwezo uliozungumzwa, uwezo wa kifedha, kuweza kumtimizia mwanamke matakwa yake yote, maradhi, maraji, mavazi na vitu vingine na vinginevyo.
Sultani, yani maisha yangu yote unajua, lifestyle yangu yote unaitambua. Mimi siwezi kashindwa kumhudumia mwanamke mmoja. Halafu msemo wanaosema kwamba kuwa na wanawake wawili ni uzinzi, mimi sitaki kuamini. So, yani pote ya pote. Mimi acha nioe bwana. Mimi acha nioe na nimedhamiria.
Usije kuwa kama mzee Swedi. Haya,
Mimi bado super bwana.
hilo limepita. Wewe nafikiri umeshaoa na unajua taratibu zote. Wewe andika barua, weka chochote ndani, nitapeleka.
Kwanza mimi nikushukuru sana maana nilipotoka huko nilikuwa nawaza kwamba inakuwaje Sultani akinikataa, maana kampani yangu wewe. Kwa hiyo mimi naenda kuchora barua, tunaweka chochote kitu na kuletea, unapeleka huyo mshenga wangu, picha linaisha.
Haina shida.
Au vipi?
Alafu unapigia pigia kwamba bwana wawekeweke nyama za kutosha za mshenga, basi hamna shida.
Mimi nisema asante sana, nashukuru. Ya, sio mbaya basi baadaye nitakupigia simu tukutane tupate hata mbili tatu, si unajua?
Haina shida ndugu yangu.
Poa basi.
Hamna shida Salumu.
Okay.
Tuko pamoja ndugu yangu. Karibu bwana hapa kwako ndugu yangu.
Hata usijali.
Haya haya. Vijana wanataka ongeza jiko. Watu wanaacha, watu wanaoa.
Abe.
Ule mpango wa nyumba mimi tayari nishakamilisha. Kwa hiyo muda wote ule tutahama hapa.
Kweli.
Yeah. Alafu cha pili, asante baby.
Asante.
Cha pili, swala la mshenga nalo lipo njiani kukamilika. Nishazungumza na mshenga, muda wote ataleta posa kwenu. Kwa hiyo mambo yote yameenda hivi.
Nitafurahi sana ila naomba usichelewe. Si unajua tena ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Unajua Aisha, umeshindwa kuelewa kama mimi ni mwanaume wa aina gani. Mimi ni mwanaume ambaye nikitoa promise, si fake promise, natimiza ahadi yangu kwa wakati.
Sawa, mimi naomba iwe hivyo.
Okay.
Habari za sasa hivi?
Bwana utaji ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi, habari yako?
Tunamshukuru Mungu.
Tupo.
Habari yako dada?
Salamu. Shikamoo.
Naona.
Marhaba, kwema eh?
Kwema.
Yaani tumetoka kuzungumzia sasa hivi hapa swala mshenga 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 na unaingia.
Sawa sawa.
Kumbe na wewe unapita pita mitaa hii.
Ni kweli napita pita sana maana naendaga hapo kwa rafiki yangu hapo.
Ndio.
Kwa napita pita sana mitaa hii.
Ah, sawa.
Ndiyo ndiyo.
Bwana yule binti kwa namzungumzia kila siku Aisha Aisha,
Shikamoo.
Marhaba.
Aisha mwenyewe ndio huyu hapa.
Oh.
Ah, kwa hiyo Aisha ndio binti ambaye ninayempenda sana.
Ndio.
Nimetokea kumpenda kumpenda tena.
Sawa sawa. Nafurahi kufahamu shemeji.
Na mimi pia.
Mimi naitwa Sultani, maarufu sana kama Bigi.
Sawa, karibu, mimi nakaa hapa shemeji.
Sawa shemeji. Basi sawa. Ila ukipata muda naomba unitafute ndugu yangu.
Tungezungumza hapa pia ingefaa kwa sababu bwana harusi nipo.
Hamna shida. Unajua mambo mengine ni confidential. Unajua hii swala la ndoa ni swala kubwa sana.
Sawa, nimeshakuelewa baba. Mimi nitakupigia simu. Hata isipokuwa leo, inaweza ikawa kesho.
Basi sawa sawa.
Basi sawa ndugu yangu.
Haina shida.
Sawa sawa.
Haya.
Kwa hiyo bwana, huyu bwana ni mcheshi sana. Kwanza naomba umzoee. Ila pili ana ushauri sana. Mimi kama mdogo wake nikiongea jambo anapenda sana kunitekelezea. Hivyo hivyo. Aisha, nisipoteze muda. Sawa? Acha niondoke nikafanye mambo mengine, nitakupigia simu baadaye.
Kama saa ngapi?
Nadhani mida ya saa 8 mchana.
Mnao mbili?
Moja.
Ukitoka kazini uje hapa kwanza afu ndio uende kwa mke wako.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa. Bye.
Okay, bye.
Kweli?
Kwa heri pia.
Ah. Salum.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, karibu.
Hapo.
Karibu ndugu yangu. Mambo ni aje kama kawa?
Asante safi safi.
Karibu ndugu yangu. Karibu ndani.
Oh, tukipumzika hata hapa. Sio lazima kuingia ndani.
Ah. Basi baridi haina noma. Haina shida ndugu yangu. Vipi nyumbani huko?
Blaza, uliniambia nije nyumbani nikipata muda. Nimeona kabla sijaenda kazini nipitie. Bwana wewe ndo mshenga wangu, mshenga ndo kila kitu. Pengine labda una jambo.
Wewe ni ndugu yangu. Na udugu wetu unatokana na kaka yako. Mimi na kaka yako ni marafiki wakubwa, wakubwa sana. Kwa hiyo na ndio maana tumetengeneza undugu. Kwa hiyo kama tumetengeneza undugu, mimi siwezi kuficha, lazima nikwambie. Kwa hiyo nimeona si vema kumficha ndugu yangu, blood, damu yangu. Salum, unaambiwa kosea vyote lakini usikosee kuoa.
Ukiwa unamaanisha nini kuongea hivyo?
Umekuja na papataka. Salum, mwanamke wako wa kwanza alikuwa ni mwanamke sahihi sana, na siwezi kusema alikuwa kwa sababu bado uko naye, ni mwanamke sahihi. Sasa huyu wa pili ambaye unataka kwenda kumuoa, Salum, si mwanamke sahihi kwako.
Sultani, sijakuelewa.
Bado unakuja na kupataka. Huyu mwanamke wa pili, namaanisha Aisha. Aisha yule si mwanamke sahihi kwako. Aisha mimi nimetoka naye.
Abe.
Kiukweli nimeenjoy sana. Hakika wewe ni fundi. Unajua mpaka nimesurprise kabisa, nikaona da, nikajiona mimi nimekuwa mtoto, sasa wewe ndo mkubwa zaidi yangu. Yaani nimejikuta kabisa nipo katika dunia nyingine kabisa. I say. Ah, kweli wewe ni mkubwa mimi mdogo. Maana umenipelekesha pelekesha mpaka nimeona kabisa kwamba do nimeenjoy kupita maelezo baby. Halafu usijali, unajua ukiwa na mimi kila kitu kitakwenda sawa. Au unasemaje Aisha wangu?
Amna, mimi najua wewe una baya Bigi. Ukija hapa mambo yangu yote yanakuwa mazuri.
Usijali juu ya hilo, usijali. Sisi tumeumbwa kwa ajili yenu. Unajua eh? Yaani sisi tupo kwa ajili yenu, nyinyi mfurahi. Ah, vipi ile inakutosha au unaweza kukuongeza?
Ukiniongeza itakuwa vizuri.
Basi usijali, nitakutumia. Unajua nitakutumia katika tigo yako.
Sawa, asante.
Unajua Airtel utanisingizia, oh nimesahau password na nini na nini, lakini kwenye tigo yako nitakutumia. Kila kitu kitakuwa sawa. Usijali, karibu.
Kwa heri.
Haya bibi.
Aisha anajiuza. Mke wangu mimi hayupo, amesafiri, na safari yake unafikiri unaifahamu ni ndefu, anakaa takriban miaka 3 huko. Kwa hiyo
Sultani, we ni Mswahili na hiyo ndio tabia yenu Waswahili. Mimi nishajua mwanzo mpaka mwisho, wewe hutaki ni yule binti. Haya masuala ya kujiuza yanakuhusu nini? Yule si anajiuza ili apate pesa. Mimi nitampa pesa. Nikishampa pesa atajiuza apate nini? Nishajua hutaki kupeleka posa. Hutaki kuwa mshenga wangu. Sasa kwa taarifa yako, washenga wapo kibao wamejaa. Sawa?
Salum.
Swala la kujiuza halikuhusu. Sawa? Na nitamuoa. Nishajua kwamba hutaki mimi niishi na Aisha.
Basi sawa, sawa ndugu yangu, lakini huo nilichokwambia ni ukweli. Angalia, usiangalie moyo. Mnajichanganya changanya tu, mnajichanganya changanya tu. Mtakwenda kuzoa makurubembe ndio mmeyazoa sasa. Mnaacha kutulia ndoa zenu.
Aisha, karibu.
Abe. Asante. Ila unanichanganya kitu kimoja. Umeleta hapa lakini hapa sio nyumbani kwako unajua.
Aisha, hapa ni nyumbani kwangu. Unakumbuka siku nilikwambia nataka uhame kule? Sitaki kuona mazingira yale.
Kwa hiyo ina maana mimi ndio nitaishi hapa.
Yeah.
Serious.
Kabisa.
Mungu wangu. Yaani sitaki kuamini kwamba hapa ndio nitakuwa naishi mimi.
Inabidi uamini kwa sababu hilo ni jukumu langu mimi.
Mungu wangu. Asante. Nimependa.
Mimi ni jukumu langu kukufanyia hivyo, usiniambie asante. Nisipokufanyia nitamfanyia nani?
Yaani katika siku ambazo umenifurahisha ni leo. Yaani sijui hata nisemeje furaha yangu ya leo. Sasa naomba nikuombe kitu. Kwa sababu leo mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa, ndo siku ya kwanza kuishi hapa. Nilikuwa naomba leo tulale wote hapa.
Aisha, sasa unahisi kuna kitu gani ambacho utachoniomba mimi nikakataa? Mimi nipo tayari kuanzia sasa hivi, kesho mpaka hata kesho kutwa.
Kweli?
Unanijua, mimi nikitoa ahadi na nyoka hivi. Si fake promise kwa mtu ambaye ninayempenda.
Sawa, asante.
Nafanya hivyo yote kwa sababu nakupenda sana. Hapa ni nyumbani kwetu.
Sawa.
Sawa? Okay.
Jamani mashoga zangu. Ukisikia yale hayawi hayawi yamekuwa ndo haya sasa. Yule mwanaume jana kanipigia simu, kanipeleka sehemu, kanionyesha nyumba. Kwa ameniambia kati ya kesho au kesho kutwa natakiwa nihame. Kwa hiyo shoga zangu ninachowaambia kwamba mimi yani siku yote kuanzia leo, kama ni leo au kesho au kesho kutwa naweza nikaondoka nikaenda kwangu.
Kwa Aisha shoga yangu ndio umeamua kabisa kuolewa.
Kwa hiyo ulikuwa unajua utani au? Mimi ndo nimeshaolewa hivyo. Nishapata mwanaume.
Sawa, ila yote kwa yote tunakuombea heri na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Uende ukatulie kwenye ndoa yako. Ila sasa bwana mwenyewe unajua kabisa wa mtu. Kama anakupenda kweli, mwambie akuoe.
Shoga yangu kuhusu ondoa shaka. Kama akaweza kunipangia nyumba, kunioa hicho ni kitu rahisi. Alafu isitoshe mtu mwenyewe yuko hapa kwenye kiganja changu cha mkono, afurukuti.
Wewe sema hivyo hivyo, mwisho wa siku hapa uende kubeba mabegi yako na urudi tena humo ndani. Kuna ile getu.
Alafu nyinyi mbona bado familia yangu yakinishinda kwa nitarudi sasa nitaenda wapi unadhani? Kikubwa tu bora hata ningekuwa nimepangiwa karibu ningekuwa nakuja hapa kila siku kuwaona. Ni mbali unajua. Kwa hapa kuonana hapa, si, yani mpaka niwe napata nafasi ndio nitakuwa nakuja. Na nyinyi pia mkipata nafasi mnakuja kwangu. Kingine cha kwanza na cha mwisho. Hiki ndio cha muhimu. So linakuja danga hapa mnalipa namba yangu ya simu mpya. Maana ile line ya zamani nishavunja. Nimesajili line mpya sasa hivi. Sasa hivi mimi na mume wangu penzi paja ya umbea usutu shoga yangu. Sasa mkimpa danga simu anipigia simu saa 7 za usiku nipigwe niachwe mtanioa nyinyi. Oho.
Basi sawa, siku moja moja sisi tukikwama tutakuwa tunakuja tembelea. Si unajua tena mazingira ya geto.
Haya poa, karibuni kwangu. Sawa, mimi yangu ni hayo tu.
Ukiolewa wewe, sisi kwetu ni heri.
Okay.
Achana naye bwana.
Halo? Halo.
Halo?
Mi Aisha. Aisha. Usipate tabu kumtafuta mume wetu, leo yupo kwangu.
Na mimi ni mke mwenzio mtarajiwa.
Naona umemkomesha. Ya, zima hiyo simu. Anapiga piga simu, anapiga piga simu kama mtoto mdogo bwana.
Tukalale basi.
Namba unayopiga haipatikani.
Sawa, na kwa kuwa leo nahisi joto sana, tuanzie chumbani nioge. We Swabla. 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 Hapa ndo chumbani.
Habari za asubuhi mume wangu.
Kwa nini umelala sebuleni?
Haujasikia kama nakusalimia?
Salama. Kwa nini umelala sebuleni?
Nilipitwa na usingizi hapo mama. Hivi ni maisha gani haya tumeanza kuishi?
Maisha gani?
Ndiyo.
Hujala.
Sasa masuala ya chakula yanatoka wapi hapa?
Sawa. Kumbe maisha hayo unayomaanisha wewe.
Sawa, uliniambia unataka kumuoa Aisha, lakini mimi nilikataa. Nilikwambia tafuta mwanamke mwingine yote, lakini sio umuoe rafiki yangu.
Ujue Swabla unapenda sana kulalamika. Kama wewe ulikataa, mimi nikakubali. Na mwenye maamuzi ni mimi na nilala ni mimi. Sio, umenielewa?
Alafu ulishindwa kunipigia simu kunijulisha kwamba leo utakuja nyumbani.
Na hapo kila siku nalalamika, nalalamika, nalalamika. Unalalamika nini? Nishakwambia kwamba fulani ni mwanamke wangu. Kwa hiyo mimi ndo na mwenye kupiga mahesabu kwamba nagawa siku. Leo nalala kwako, leo nalala kwa rafiki yako. Haya, kinachokuuma ni nini?
Hivi ulishindwa kuipokea hiyo simu hata ya kunijuza kwamba mimi leo sirudi nyumbani?
Bwana,
Asante. Kaamua kumpa na simu kabisa anipokelea, anijibu majibu yake ya dharau. Si ndo unachokipenda hicho? Hali hii hujamuoa, ananidharau kiasi hichi. Je, ukishamuoa, si utanitelekeza wewe?
nisikilize. Chakula unakula, matumizi unapata. Kila haki ya msingi unapata. Kwa hiyo swala la kulala hilo ni juu yangu. Mimi nikilala wewe inakuuma nini? Eh? Kwani umemeguka? Ah, I see. Unapenda kudoubt wewe.
Ukweli lazima usemwe.
Ukweli upi huo?
Kwa hiyo, wewe unaona hicho ulichofanya ni sahihi?
Lazima nikwambie. Wewe huyo huyo ndio ulikuja siku moja, oh, yule Aisha unamfahamu vizuri, sijui na nini, sitaki urafiki naye. Unatakiwa ubadilishe marafiki, wewe ni mke wa mtu, sijui nini. Ha, nakuuliza tatizo nini? Kumbe tatizo ilikuwa ni wewe kumuoa, si ndo maana yake? Mimi naongea, yani ndio imekuwa desturi yako. Yaani nikiwa naongea, yani unanyanyuka, unaondoka, tujamaliza maongezi. Da.
Shemeji.
Habari za hapa.
Kwema, naona nilipata simu yako na shida ya kuongea na mimi.
Shemeji yangu, mimi nimekuja hapa, kuna changamoto imetokea nyumbani.
Changamoto gani?
Mdogo wako amebadilika mno.
Amekuwaje?
Alikuja siku moja akanieleza kwamba swala anataka kuongeza mke wa pili. Hilo swala mimi sikulipinga. Kwanza moja ni jambo la kheri, ila tatizo linakuja kwa huyo mwanamke anataka kumuoa.
Anataka kumuoa nani?
Sidhani kama unamfahamu, ila mimi ni rafiki yangu, nilisoma naye primary. Ila kwa muda mrefu tulipotezana. Siku moja nilikuwa naelekea sokoni, nikakutana naye njiani, nikasalimiana naye, nikamwambia twende nyumbani kwa pafahamu. Tukaenda naye mpaka nyumbani pale. Na yeye mwenyewe alikuwa nyumbani, nikamtambulisha. Sasa baada kama siku mbili au tatu katoka kazini kaja na jazba kweli. Namuuliza nini, ananiambia yule rafiki yako yule naye unamfahamu vizuri. Mimi nikamjibu kwamba kwa zamani namfahamu vizuri kwa sababu alikuwa rafiki yangu. Ila kwa sasa hivi ni muda mrefu tumepotezana, kwa hiyo siwezi kujua amekuwa mtu aina gani. Akaniambia sitaki urafiki naye. Cha kushangaza yeye mwanamke anakwenda kumuoa.
Sasa kwa kwanza, cha kwanza kwa maisha gani ambayo yeye anayo? Kwa sababu mke wa pili sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mke wa pili anajiongezea majukumu. Lakini sawa, labda huwezi jua ana mipango yake ambayo iko tayari, ameshaiweka vizuri. Kwa hiyo siwezi kumuingilia sana hilo. Na hiyo issue unaniambia kwamba amelala kwake, una ushahidi?
Nimepiga simu kapokea mwanamke.
Na yule mwanamke.
Anakujaga paka kwangu. Maadili yake hayaendani na tamaduni zetu.
Kwa hiyo maana mpaka kulala naye una uhakika kabisa kwamba ameenda kwake amelala na ushahidi huo una?
Ndio nimepiga simu kapokea mwanamke, kaja asubuhi nyumbani. Namuuliza, sema yeye ndo kaamua, mke wake kaenda kulala kwa mke wake mtarajiwa.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitafanya jitihada zozote zile za kumtafuta ili nizungumze naye. Yule mimi ni ndugu yangu, namfahamu vizuri na naye pia ananifahamu vizuri. Mama yetu mmoja, nafikiri unalifahamu hilo.
Anafahamu.
Mama yetu mmoja, kila mtu na baba yake. Kwa hiyo nitajaribu kumuita kuzungumza naye. Si ndio? Kutakuwa na tatizo hapo. Lakini sawa. Mimi nafikiri tutalifahamu tatizo na nitajitahidi kuzungumza naye na pia atanielewa.
Okay, shemeji yangu, mimi nakuamini.
Naona mambo mazuri mdogo wangu, na unazidi wanasema si unakunywa maji mengi ama vipi? Au ndo joto hili mpaka unatakata.
Shaanza bwana mambo yako. Nimeitikia wito.
Nimekuita hapa kuna maongezi mawili matatu hivi yanahusiana kwenye familia yako. Shemeji alikuja nafikiri sijui juzi, kwanza alinipigia simu akanieleza kwamba ana shida na mimi na maongezi, nikamwambia mimi kwa kuwa niko na harakati harakati nyingi basi afike nyumbani. Alikuja tukazungumza mawili matatu na kuna mambo ambayo amenieleza. Sijajua hayo mambo ambayo amenieleza ni kama ni wivu tu wa wanawake ama ni kweli hilo jambo lipo. Ameniambia anataka kuoa mke wa pili.
Yeah.
Na kikubwa ambacho yeye ambacho kinamtatiza na hakitaki usimuoe huyo mwanamke wa pili. Sasa nikasema nikuite tuzungumze kwamba ile jambo lina ukweli ama ni wivu wake wanawake, na kama lina ukweli tunalitatuaje, kwa sababu yule ni mkeo wa ndoa, ni halali, unatakiwa umsikilize. Kama ameridhia, lakini mwanamke unataka kumuoa hana imani naye, unatakiwa umsikilize mkeo.
Yaani inaonyesha iko wazi. Unasapotiana na shemeji yako kuvuruga furaha yangu. Ashakwambia kwamba yule ni rafiki yake. Na siku zote tunafahamu kwamba mtu na rafiki yake tabia zao zinaendana. Kuhusu si huu ana tabia chafu, yule ana wivu. Hataki nimuoe kwa sababu kinachomsumbua ni wivu. Kingine basi, jitahidi sana unavyonipigia simu. Basi nije tuzungumzie mambo yetu. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kikubwa wewe ni mtu mzima na kila kitu unajiongoza mwenyewe. Kwa kukuita hapa simaanishi kwamba nakupangia cha kufanya, ila tutahadhari ni muhimu, kwa sababu unajua wanawake wanafahamu, wanajuana. Mwanamke huyu akimuona huyu anamjua, mwanamke huyu yuko hivi, yuko hivi, wanajuana.
Mimi nikuache. Ila undugu sio kushare majina ya ukoo. Undugu kusaidiana katika shida na raha. Sasa kama unataka kukatisha furaha yangu mimi, unamaanisha nini? Bro, nakuheshimu.
Karibuni mashoga zangu, mimi ndo nakaa hapa sasa hivi.
Asante kwa kweli.
Nakuona mama mjengo.
Ila shoga yangu hapa pazuri ndo ningepata mimi sasa hapa. Ehe, wewe mwanaume hata nisingemwacha.
Nyie tena mlikuwa mnasema oh, mume wa mtu muache. Oh, sijui ni nani shemeji yako.
Una sasa kutukera jamani.
Utaniwi.
Utaniwi?
Mtaniwe nini? Mnapoongea maneno mbakishege na akiba. Mnaenda mbele mnarudi nyuma kama mchoro wa sifuri. Unapoanzia ndo unapoishia hapo hapo. Mnaongea mnamaliza yote, mjui kama kuna kesho na kesho kutwa.
Sawa mama mjengo basi.
Leo mnataka kula nini?
Ndugu yangu mimi kwa kweli.
Haya sasa.
Yaani hapa kwenye chakula mimi napendaga wali na samaki, ila wale samaki wa rosti na nazi.
Tunakula nini? Imeisha hiyo, naenda kuwatafutia kibua sasa hivi.
Pika kwenyewe unajua shoga yangu.
Chochote ninachokitaka sio kupika, yani chochote nikifanya umu zangu tayari. Nyie kaeni hapa hadi chakula cha Kihindi napika unajua. Hata nikitaka kupika urojo napika tu. Oho.
Huo ndio uongo.
Na nguo ndani sijafua. Basi shogangu nisaidie kufua hata kidogo.
Nakuja.
Mambo yamekuwa mengi. Wewe wakati unafua mimi napika, huyu naye anakuwa anafanya mambo mengine, afanya usafi. Sio shoga yenu sijui mama kijacho.
Kufua mimi sijakataa.
Mama kijacho.
Oh, ndo alivyonitolea jicho.
Mara hii tu.
Nyamazeni hapo hapo. Kama hizo nguo kufua mimi nitafua. Lakini
Kaanza. Anapenda hela huyu.
shoga yangu sasa bila hela vipi?
Lazima.
Utasema ulizaliwa nazo, nitakupa basi nitakupoza.
Kazini hapa.
Shilingi ngapi mama?
Si nitakupa, kwani mimi nishai kukudhulumu jamani?
Na kalete hizo nguo. Tayafue.
Usitoe tu na boxer za mume wako huko.
Kama
Mimi mwenyewe anamiliki. Nataka kushiriki.
Ndoa ndoa.
Ila shoga yangu kwake pazuri mwenzangu.
haya. Wa kufua nguo hizi hapa.
Mimi kwa kweli namaliza sasa hivi.
Kwa nguo gani na wewe nguo laini laini hizo?
Haya, naomba mimi niende zangu nikafue mimi. Nataka kufua.
Ndio fanya haraka twende nyumbani sisi.
Andaa kabisa chakula. Unajua kabisa njaa zinauma sasa hivi.
Sawa. Aya, na wewe jichagulie kazi. Ukikaa na mimi kazi ya mdomo tu tubishane. Wewe unatakaga tu
Nini wewe? Kichwa au?
kichwa kinaniuma.
Wewe.
Mshike, mshike.
Toka! Wewe niambie nimshike. Mkamate, lazima wewe. Amka bwana. Wewe ni mtu anaondoka wewe.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi nyumbani hawajambo?
Blaza, mimi ni mdogo wako. Najua siku ile nimezungumza maneno ya shiti. Natambua shemeji yako nyumbani hayupo, na ndio maana nilishindwa kuitikia.
Ameenda?
Laiti ningekuwa natambua alipoelekea ningesema kaenda wapi. Sijui mke wangu alipo. Leo ni siku ya tatu.
Sababu ni nini mpaka ameondoka?
Blaza, sababu ni ule ujinga wangu, ni yule mwanamke. Yule mwanamke alinichanganya akili, huwezi amini. Amesababisha mpaka Swabra kaondoka nyumbani. Nimekuja hapa nikutake radhi kaka, unisaidie. Tumtafute mke wangu arudi nyumbani. Nishatambua makosa yangu yote blaza, naomba unipokee mdogo wako.
Shemeji ameondoka kwa sababu ya mwanamke ulitaka kumuoa. Kwa sasa leo Swabra amekuwa muhimu sana mpaka umekuja hapa, unataka nikusaidie tujue yuko wapi Swabra. Na wakati siku ile uliongea maneno mengi sana. Ukasema Swabra ana wivu, tusikuingilie kwenye mapenzi yako. Mimi na Swabra tunakukatisha furaha yako. Si ndio?
Lakini blaza, sio muda wa kuyazungumzia hayo sasa hivi.
Nilikusii mengi sana. Nilijua kwamba madhara yake ndio haya. Tulikaa pale. Ile kochi lingekuwa lina mdomo, lingekuwa shahidi, lingesema. Nilikwambia nakupa tahadhari. Kwa sababu hakuna mwanamke mjinga anaweza kuvumilia dharau zako, unyanyasaji wako. Ulimharibu kisaikolojia shemeji, ulimharibu kisaikolojia mkeo. Kuzungumza yaliyopita kuna wakati una umuhimu ili kuendelea kukukumbusha uwe makini. Unajua michepuko 80% huwa ni waharibifu tu kwenye ndoa za watu. Wanaingia tu kwenye ndoa kuvuruga vuruga kuvuruga vuruga. Hivyo wewe una imani kwamba mwanamke anakuja sasa hivi una mkeo? Kitu gani muda mfupi amekushawishi mpaka sio ukampangia nyumba? Wewe ushangai. Unataka umuoe kwa muda mchache tu. Sasa nataka mwezi umefika. Una bahati kwamba shemeji bado hajafika kwao. Hajafika kwa wazazi wake bado. Laiti angefika kwa wazazi wake na akawaambia hiki kilichotokea, sidhani kama wangemruhusu mtoto wao arudi kwa mwanaume ambaye asiyejua thamani ya mwanamke. Una bahati sana kufika kwao.
Mimi bado sijakuelewa kusema nina bahati ile hali mpenzi wangu, mke wangu, mwandani wangu hayupo nyumbani. Sasa hata kama hajaenda nyumbani kwao, yupo sehemu nyingine, nitampata wapi? Nitamuona wapi? Sasa nisaidie bwana ndugu yangu. Eh? Mimi nisaidie.
Ni bahati kwa sababu niseme kitu kimoja. Mkeo yupo hapa toka juzi. Baada ya kutoka huko amekwambia anaondoka, talaka zitamfuata, ukakubali, na kibaya zaidi hukumpa hata kiasi cha pesa chochote cha kumfikisha kwao, na unajua kwao ni mbali.
Basi amekuja hapa nikampokea. Na alipokuja nikamwambia basi acha nimpigie simu Salumu, ndio tuyazungumze. Akasema sitaki tena, nilipofikia hapa mimi sitaki kuwa na Salumu.
Kwa hiyo basi nataka kuniambia mke wangu yupo ndani.
Sabra, hebu njoo mara moja.
Mungu wangu. Lazizi. Kipenzi.
Nafikiri mbele yako unamuona mumeo Salumu.
Ila shemeji, si nilikwambia mimi nataka kwenda nyumbani. Kwa nini umempigia simu?
Hapana, mimi sikumpigia. Amekuja tu mwenyewe.
Kwa jinsi alivyobadilika huyu, ni ngumu sana kumpata mwenyewe. Yaani amekuwa kama katili, kasahau yote.
No, usiseme hivyo mke wangu.
Hafai.
Mke wangu. Mke wangu, naomba unisikilize. Nimetambua kwamba mimi nimekukosea sana. Naomba unisamehe mke wangu. Urudi nyumbani, nimekumisi mamangu. Sitorudia tena. Hata masuala ya kuoa nimefuta, sitaki kusikia. Naomba urudi nyumbani. Na kuahidi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Blaza, naomba unipe ushirikiano, mke wangu anisamehe, arudi nyumbani. Na kuahidi sitorudia tena. Swabla mama. Swabla. Swabla, itika basi mke wangu.
Shemeji, sisi binadamu hatujakamilika na tuna madhaifu pia. Ndio maana kuna mema na kuna mabaya. Hata Mwenyezi Mungu tunamtendea mabaya, ila ametupa uhuru wa kutubu. Tunapotubu basi Mwenyezi Mungu anatusamehe. Kwa hiyo na sisi pia binadamu kusamehana ni muhimu. Salumu ameteleza, amejua makosa yake. Yeye pia binadamu. Kitendo cha kutoka kuja mpaka hapa kuniambia bwana mke wangu nyumbani hayupo na hajui umeenda wapi, ni kuonyesha kwamba kweli ameona umuhimu wako na ndio maana amekuja. Kwa hiyo rudisha moyo wako nyuma. Endapo likitokea lolote lile, akirudia tena, basi mimi sitakuwa upande wake.
Mimi nimekuelewa shemeji yangu. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, tusamehe ndivyo naye atatusamehe. Sameheni 7 mara 70. Basi mimi kwa moyo mkunjufu kabisa nimemsamehe.
Blaza, nashukuru sana. Swabla, nashukuru sana mke wangu. Basi naomba unipatie hata mkono ishara kama umenisamehe. Mimi sitarudia.